Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023/2024, ambapo ligi kuu ya NBC inaelekea ukingoni na vilabu vinapambana kuweza kuhakikisha kutafuta zile nafasi za juu, kuweza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa, vilabu vingine vikijipapatua kutoka katika ule mstari mwekundu wa kushuka daraja na vilabu vingine vikijipapatua kutoka katika ule mstari wa njano kwa ajili ya kucheza playoff. Sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 27 wakiwa na alama 20. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 24. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tabora United, ambapo Tabora wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 26. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 26. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate, ambapo Singida wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Namungo Football Club kutokea Lindi, ambapo Namungo wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Ihefu Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 32 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni KMC Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 33 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 33. Na top 4 ama Big 4 ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 37. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza michezo 26 wakishinda michezo 17, wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba wamefunga mabao 51 na kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 57 katika nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni Azam Football Club ambao wamecheza michezo 27 wakishinda mechi 18, wakitoa sare mechi 6 na kupoteza michezo mitatu. Azam wamefunga mabao 54 na wao kuruhusu mabao 20 wakiwa na alama 60 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Young Africans, ambapo Yanga wameweza kufanikiwa kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo klabu ya soka Yanga wamecheza michezo 27 wakishinda mechi 23, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 60 na kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 71. Yanga ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa sababu zimesalia mechi tatu. Ikumbukwe Mtibwa yupo katika nafasi ya pili na ikasaliwa na mechi tatu. Katika mechi tatu ambazo akicheza akishinda atakuwa na alama 69. Kwa hiyo moja kwa moja hawezi kuzikutia pointi 71 ambazo Yanga wanazo kwa sasa. Kwa hiyo vita ambayo imesaliwa katika ligi kuu ya NBC ni katika ile orodha ya timu ambazo zinakwenda kushuka daraja, bila kusahau nafasi ya pili na nafasi ya tatu kuna kasheshe kati ya Simba na Azam, ambapo mmoja wapo ambaye atakwenda kumaliza katika nafasi ya juu atakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba na Azam kimeumana katika nafasi ya pili. Tuambie kwa upande wako, mara baada ya Yanga kuibuka mabingwa, je, nafasi ya pili unaiona klabu gani ikienda kumaliza katika nafasi hiyo? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.